Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi wangu watazamaji, mmeweza na kuamka namna gani? Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka ukiwa salama mahali popote pale. Umeamka ukiwa mahali popote pale unatupata ukiwa. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutuinua kiroho, kipindi ambacho kimekuwa ni cha msaada sana kwetu, kipindi ambacho ninajua ya kwamba kimekuwa hata ni kipenzi kwa wengi, maana zile baraka ambazo yani huwa tunazipokea kupitia hiki kipindi ni nyingi mno. Yale mafundisho ambayo huwa tunayapokea kupitia hiki kipindi ni mengi mno, na watumishi wa Mwenyezi Mungu ambao wamekuwa yani tukipatana nao kupitia hiki kipindi wamekuwa ni wabaraka kwetu. Ndo sababu asubuhi ya leo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani yuko hapa tayari kabisa ili kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo Mungu mwenyewe ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu. Nami hapa ni maombi yangu ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye sio mwepesi kama sisi binadamu na ni mwalimu kwetu aendelee na kukufundisha wakati ambapo hata mtumishi anaendelea na kutufundisha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Siku ambayo Mungu ametujalia kuwepo, tunamshukuru, tunasema ni asante kwake. Hivyo basi, karibu katika neno la Bwana ambalo tutaenda kulisoma katika kitabu cha Methali sura hiyo ya 10 mstari huo wa 27 kufika 32. Neno la Mungu, kitabu cha Methali sura hiyo ya 10 mstari wa 27 kufika 32. Nalo na Bwana linasema, kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea. Njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu, bali ni uharibifu kwao waendao maovu. Mwenye haki hataondolewa milele, bali wasio haki hawatakaa katika nchi. Kinywa cha mwenye haki hutoa hekima, bali ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali. Midomo ya wenye haki huyajua yatakayokubaliwa, bali kinywa chao wasio haki hunena ugaidi. Wacheni tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, asante ni kwa ajili ya neno lako. Mungu wetu wa mbinguni, tubariki kupitia kwa sauti yako na kupitia kwa neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Bwana mahali tumesoma linazungumzia kuhusu maisha ya mwenye haki na maisha ya mwenye ambaye hana haki, righteous na unrighteous. Neno la Bwana, mtumishi wa Mungu Suleimani aliongea kuhusu mtu ambaye ni mwenye haki, na aliona mwenye haki ni ambaye anaongezewa siku zake. Na Biblia imesema ya kwamba kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Katika waandishi wa vitabu vya Biblia, mtumishi wa Mungu Suleimani ameandikwa kama mtu mwenye hekima na anayejua jinsi ya kuandika vitabu, kwa sababu alikuwa na hekima zaidi. Na hivyo basi aliandika kitabu cha Methali akijua ya kwamba kunaye mwenye haki na asiye na haki. Hivyo basi akanena Mungu ameandaa maisha ya mwenye haki, na anasema ya kwamba ataongezewa siku zake. Hivyo asiye haki atapunguziwa miaka yake na siku zake.
Na nilipokuwa na tafakari neno la Bwana, unapoongezewa siku zako na unapoongezewa miaka yako, ina maana ya kwamba utakuwa mtu wa kuvuna mema na mtu wa kuandaliwa makao mazuri, kwa sababu wewe ni mtendaji wa mambo mazuri ya Mungu. Hivyo Suleimani anasema nini? Matumaini ya hao wenye haki yatakuwa furaha. Kwa hivyo kama utakuwa mcha wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba matumaini yako itakuwa matumaini ya furaha, bali haitakuwa matumaini ya huzuni, matumaini ya shida, bali kutakuwa na furaha katika maisha yako ya kukaa humu duniani. Hivyo Biblia imeweka tofauti ya mwenye haki na asiyekuwa mwenye haki. Sababu hii ni kuonyesha katika dunia tunawatenda mabaya ambao hawawezi kumcha Bwana, na wengine katika dunia hii ambao wanamcha Bwana. Na Suleimani alilinganisha haya maisha na akaona ya kwamba kama tutakuwa wacha wa Mungu, hakika Bwana aliye juu mbinguni ataweka furaha na ataandaa maisha mazuri kwa wale wanaomcha Bwana. Bali maisha ya wasiomcha Bwana yatakuwa maisha ya shida. Kama nini? Kupunguziwa siku zetu za kukaa, kwa sababu sisi hatujui yeye aliyetuumba, yeye aliyetuweka humu duniani. Hivyo basi neno la Bwana linasema njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu. Hii ina maana gani? Wale wanaomcha Bwana, kimbilio lao liko kwa Bwana. Kama unamcha Bwana, kama tegemeo lako liko kwa Bwana, ukamilifu wa Bwana uko ndani yako. Hivyo ina maana, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ni maisha ya Ukristo ambayo itatuelekeza katika Bwana, ni maisha ya ukamilifu ambayo itatuelekeza kwa Bwana. Yeye aliyemtegemea Bwana, yule anayejua ya kwamba Mungu ndiye kimbilio lake, anapopatwa na majaribu, anapoishiwa katika maisha ama kupungukiwa katika maisha haya, kimbilio lake anajua liko kwa Bwana. Hivyo Suleimani anatufunza nini? Matumaini yetu yako wapi? Sababu kama matumaini yetu yako kwa Bwana, hakika kumcha Bwana itakuwa njia yetu, kimbilio letu likiwa kwa Bwana. Ukiangalia mstari huo wa 30, mwenye haki hataondolewa milele, bali wasio haki hawatakaa katika nchi. Hii ni tahadhari mpendwa, ya kwamba kama wewe ni mwenye haki, Biblia imetuthibitishia ya kwamba hatutatoka, hatutaondolewa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaa milele na milele, hata kama hii dunia itaisha, tutakapoelekea kule kwa Bwana, hakika tutakaa milele na milele, kwa sababu sisi ni watenda haki. Mpendwa mtazamaji, kule nyumbani, kule vijijini, kule kanisani tunapoabudu, sisi ni wenye haki, sababu Mungu anatafuta mwenye haki. Mungu anatafuta yule mienendo yake, matumaini yake, familia yake, maisha yake iko kwa Bwana. Na anasema ya kwamba mwenye haki, hata kama shida zitatupata, hata kama mambo yatakuwa mazito, kama tutategemea huyu Bwana, kama tutakaa karibu na huyu Bwana na tutende haki na kumwogopa tu yeye mwenyewe, Biblia inasema ya kwamba tutakaa milele na milele. Na inasema ya kwamba mwenye haki, mbali wasio haki hawatakaa katika nchi. Mpendwa mtazamaji, ni siku yetu ya kutafakari hili neno la Bwana, kwa sababu Mungu ameandaa maisha yetu. Hakika Mungu ameandaa maisha yetu. Ameniandalia maisha yangu, amekuandalia maisha yako. Hivyo mpendwa mtazamaji, Tafuta njia ya kuenenda katika njia za Bwana. Tafuta njia ya kutembea na Bwana, kwa sababu wenye haki wa Bwana, hata kama tutapigwa vibaya, hata kama tutanenewa mambo mabaya, wenye haki wa Bwana hakika wataishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tutafinyiliwa kiwango ambacho sisi hatujui tutafanya nini, Mungu yeye mwenyewe atatuweka mahali pake. Kwa sababu gani? Ametuandalia wale watendao haki, amewaandalia. Wale waovu bado amewaandalia maisha ya shida, maisha ya shida milele na milele. Lakini wenye haki Bwana amewaandaa. Hivyo ni wakati wetu tuchangue, tuko katika njia gani, tuko katika nafasi gani, kwa sababu Bwana ameandaa kwa wote waliowaumba. Mungu ameandaa njia zao na ameandaa makazi yake. Maandalio ya wote ameandaa. Chaguo ni langu, chaguo ni lako. Bwana abariki neno lake. Amina. Baba wetu wa mbinguni, tunasema ni asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umeandaa kwetu, na Mungu umezungumza nasi kwa njia yako. Bariki neno lako Bwana, bariki mtazamaji wa Undugu TV. Na wacha mapenzi yako makuu, mapenzi yako ambayo ni ya ukweli yakatimie maishani mwetu, ili tutafakari maisha haya tunayokaa ni maisha ya haki ama ni maisha Bwana ya uharibifu. Mungu, wacha Roho wako Mtakatifu azidi kutufunza mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Maisha ya mwenye haki na yule asiye wa haki. Hilo neno, yani ninahisi kwamba hata nami kuna vile ambavyo nimeweza na kufundishwa na nikainuliwa mahali. Sijui nawe unahisi namna gani? Yani tumeweza na kufundishwa tukaona kwamba wale ambao ni wenye haki, wale ambao yani wanasimamia hiyo haki, wataweza hata na kuongezewa siku za kuishi katika uso wa dunia. Je, ninajua ya kwamba hata wewe umeweza na kupata njibu ya yule ambaye sio mwenye haki. Maana kama huyu mwenye haki ataweza na kuongezewa siku za kuishi, huyu je, huyu ambaye sio mwenye haki na ni yule ambaye anafanya mambo ambayo ni ya uharibifu, je, mambo yake yatakuwa namna gani? Lazima hata naye siku zake ziweze na kupunguzwa. Ninajua kila mwanadamu yeyote yule utaka sana akaweze na kuishi miaka mingi, miaka ya kubarikiwa, miaka ya baraka. Je, si utafute tu kufanya haki, kuwa mwenye haki mbele za Mwenyezi Mungu, mbele za watu hata wale wengine, ili nawe hata miaka yako, siku zako zikaweze na kuongezeka. Na sio tu kuongezeka, zitaongezeka zikiwa za baraka, ili ukaweze na kuishi maisha ya baraka, maisha ya mbarikiwa, maisha ya, yani maana mtu ambaye amebarikiwa, mtu ambaye amebarikiwa, hata kutembea kwake, kuishi kwake, huonekana tu huyu ni mbarikiwa. Sijui kama yani umewahi unajiona tu mahali ambapo umefika, hata ukiwa hauna pesa. Kuna wale ambao mtu ni huyu hauna pesa, lakini hata kuomba mwingine, hata umuombe namna gani, anaweza kuona ya kwamba ni kama tu unamchekelea, ni kama tu unamchezea. Maana kuonekana kwako, yani huyu ni mtu ambaye amebarikiwa. Hata ifikie wakati uone ni kama una kitu, hata uende kwa mtu ambaye pale kwa hiyo shop Na waambie mtu ya kwamba sina unga, sina hiki. Hapana. Kama kuna watu wa kupungukiwa, sio wewe Lucy. Sio wewe. Ati uniambie ati hapana, namna gani? Hapana. Na watu tunakuja kukopa kwako, hapana, uonekani hivyo. Maana neema ya Mwenyezi Mungu imekufunika. Yaani zile siku ambazo za yule mwenye haki ambaye tumeweza na kufundishwa zimeongezewa, na pia zimeongezewa zikiwa na baraka. Wakati ambapo unatembea ukiongea, unaonekana tu huyu ni mbarikiwa, huyu amebarikiwa kila side. Tuseme ni wapi, kutoka shambani, kutoka uzao wako, yani unaonekana huyu amebarikiwa. Tutafute kuwa wenye haki ili tukaweze na kukaa na kuishi maisha ya baraka za Mwenyezi Mungu. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu na akutangulie, Mungu akulinde, Mungu abariki kazi ya mikono yako, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.